Nimeupenda mchezo wenu mzuri sana, hamna hata wasiwasi. Paka akitoka panya mnatawala. Wewe ili sitalifumbia macho.
Dada, we dada, dada, usimpigie simu baba. Afu kumbuka baba yetu ana presha. Kwa ukimpigia simu ukimweleza matatizo humu ndani atapata presha kule alipo.
Kumbe unajua baba yetu ana matatizo, alafu muda huu unafanya mambo zako za kiupuuzi we na Labani. Leo lazima nikuonyeshe kati yangu mimi na wewe nani mkubwa na nani mtoto.
Dada, dada, usimpigie simu baba. Ukiniambia chochote nafanya, usimpigie tu simu baba. Nakuomba dada, nipo chini ya miguu yako dada, muone huruma hata baba huko alipo. Kazi zimchanganye, si tumchanganye, afu mambo tu madogo madogo, usimpigie.
Labda uniahidi kitu kimoja, kama utapunguza mazoea na Labani. Tofauti na hivyo, nitampigia baba simu na kumwelezea kila kitu ambacho unafanya wewe na huyu kijakazi.
Sawa, nitapunguza, lakini ni wewe usimpigie simu baba.
Uzuri umeongea kwa kinywa chako, kwa nikiona tu ujinga umejirudia, mamangu mzazi nampigia baba simu.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, mabaya yangu uniambie, usiyefiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende.
Asante mamangu. Wewe mbona tena hivyo mamangu eh? Jamani, si wote tulikuwa tuna enjoy humo ndani. Tatizo nini mamangu? Eti Fatuma.
Mwagito, tulikubaliana kabla ya yote utanipa pesa yangu, na mbaya zaidi umefanya bila kutumia kinga. Kwa nini unanifanyia hivyo na kati tulikubaliana kila kitu vizuri? Imekuwaje unibadilikie?
Unajua nini Fatuma? Kwanza nisema nikuulize kwa mfano, wewe umetumia gharama zangu ngapi mamangu? Eh? Kila ulichokuwa unahitaji nilikuwa natimiza kwa wakati. Eh? Alafu mimi mwanzo nikwambie tu ukweli. Binafsi siwezi kula tunda lolote ambalo limeiva hata live vipi. Siwezi kula na maganda. Kwa nini hujaenjoy?
Labani. Labani. Chapu. Vipi huko umeshaandaa chochote kitu? Maana hapa nilipo mwenzio nahisi njaa.
Nishamaliza kupika, ndo nilikuwa ninaweka sawa vyombo.
Ah, sawa. Nimekuita hapa leo tuzungumze mazungumzo ya watu wazima wenye akili zao timamu. Unajua toka umeingia humu ndani, mimi na mdogo wangu hatuna amani, tumekuwa watu wa kugombana, kupigana kelele. Naomba nikuombe kitu kimoja, naomba upunguze mazoea na mdogo wangu. Inafika hatua mpaka mimi nataka nimpigie babangu simu nimwelezee kila kitu kuhusu Pendo. Sio vizuri na jinsi babangu alivyo mkali, nikimwambia chochote kinachoendelea humu ndani utakosa kazi na sijajua utaelekea wapi.
Na mimi nikwambie tu ukweli, pesa mimi ninayo, hiyo 300,000 uliyokuwa unahitaji sikupi, labda ulale uondoke kesho asubuhi.
Pole pole pole.
Unalia tena? Na wewe mwenyewe ulikuwa unasema kabisa, sasa hivi unalia. Hmm? Jamani Fatuma, usiwe hivyo basi. Fatuma. Pole kama nimekuumiza. Umesikia? Sikia toto. Pole. Na mtachakaa sana tu. Huu ni mwanzo.
Ninachokushauri mimi, punguza mazoea na Pendo. Hata akikusogelea, akikushawishi kinamna yoyote, naomba upunguze mazoea na Pendo. Achana naye kabisa kama unapenda kazi yako.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, lakini kuna wakati huwa ananilazimisha, sio kwamba mimi napenda nisaidie kazi. Ananiforce. Kwa mimi nashindwa kumzuia kwa sababu yule ni bosi wangu pia.
Labani, wewe ni mtoto wa kiume, ukiwa na msimamo sidhani kama Pendo anaweza kukusogelea, lakini ukiwa unamchekea kila muda lazima akusogelee karibu. Kaa.
Mkali Labani, badilika. Sijui unanielewa?
Mi nafikiri nimekuelewa madam, nitafanya hivyo.
Sawa, kaendelee na majukumu yako.
What is your problem? Unalia nini? Please tell me. Kwa sababu nimeondoka hapa huko na furaha. And then narudi nakukuta katika hali ya huzuni. Shida ni nini mdogo wangu? Hebu niambie basi.
Kaka, kinachoniliza mimi ni ada, na ukija kuangalia masomo yananipita, wenzangu wanaendelea kufaidi, mimi nipo nyumbani. Hivi unafikiri siku ya mtihani mimi nitafanyaje kakaangu?
Labda nikuondolee wasiwasi mdogo wangu. Huko nilikotoka nimepata pesa, lakini nimepelea shilingi 100,000. Kwa hiyo usijali, kwa sababu ile iliyobakia ni ndogo sana, muda wowote naweza nikaikamilisha. Kwa hiyo sipendi mimi kukuona katika hali hii. Unajua wewe ndio furaha iliyobakia katika maisha yangu, lakini pia wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu, kwa sababu hata nikiumwa wewe ndo mtu wa kwanza kunisaidia mdogo wangu. Kwa hiyo ukiwa katika hali hii, una namna hata mimi mwenyewe unanifanya nakosa furaha. Usilie mdogo wangu.
Umemaliza?
Usilie.
Utupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo.
Unajua Laban, leo nataka nimuwaze sana kwako. Hivi umekumbuka ile siku ambayo tulionana mimi na wewe, na hadi nikachukua hatua kukuleta wewe ndani? Nilitokea kuvutiwa sana na imekuja kwa too much zaidi baada ya mimi na wewe kukaa sehemu moja. Yaani hivi tunavyolala wote, tunaamka wote, ninavyokuona kila day, ninavyokuona unavyojituma. Nimegundua Labani ni mwanaume mpambanaji, mvumilivu na ni mwelewa. Kiufupi natamani kuishi na wewe milele. Mimi nakupenda. Jali basi hisia zangu kidogo tu Laban. Yaani mimi mwenzako sijawahi kupenda kama hivi. Alafu wewe ni ndoano yenye chambo na mimi ni samaki mwenye njaa kali. Kwako nimenasa Laban. Laban, mbona unakuwa kama mtoto? We. Nyanyua mbaliga zako toka hapo. Nyanyua hizo mbaliga zako toka pale nje. Yaani napiga kelele sasa hivi watu wajue kama umepata kuiba. Toka nje. Tena napiga simu ni polisi waje hapa. Uende ukauzie jela na huo umaskini wako. Sijui nitakutoa. Nenda. Kwa sasa utachagua wewe ulale na mimi au uende ukauzie jela. Unataka kwenda? Nenda.
Lakini unajua.
Najua ni Laban. Sina mtu zaidi mimi ya wewe tu. Napenda mzio. Jaribu niko.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, hautopenda utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu,
Kwani Laban, mimi ukinitazama na kasura gani?
ulijue isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua nimeumbwa kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.
Yaani katika kitu ambacho nazingua mwanangu, haiwezekani unakaa na mchumba miezi 6. Alafu hujawahi kula nini?
Unajua mimi ningekuwa kama wewe sasa hivi ningekuwa na mademu kibao, nishakula, nishagaragaza. Lakini askari wangu demu mmoja miezi 6 yote namng'ang'ania, sijui demu kakupa nini, kakuloga nini yule. Unajua mimi ningekuwa wewe ningekuwa na hizo hela unajua ningekuwa nakula demu kila siku.
Oya, sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Unajua Waswahili wanakuambia kwamba simba mwenda pole siku zote ndio mla nyama. Ya pia wakasema haraka haraka pia haina baraka. Eh bwana, huwezi amini yule mtoto kajaa na hivi ninavyokuambia nimetoka geto kuchinja. Kachinjwa.
Unajua tafuta kuwadanganya ila sio mimi.
Mimi nakufahamu Mwagito. Yaani Mwagito mimi nakujua A to Z. Yaani unaweza ukaishi na demu miaka hata 10 usile.
Oya. Mkane. Hivi ninavyokuambia mimi na wewe tuna masiara, lakini katika hili sina masiara. Nimekwambia mtoto kajaa mwenyewe, kaja ananilia ananidekea pale. Unajua Mwagito sijui na nini, nikamwambia wewe kimoyo moyo ushaisha. Na hivi ninavyokuambia tayari ushahidi kila kitu nao. Kwa hiyo sitaki mimi nimpigie simu ili usikie.
Ah, leo maji anapanda mlima leo.
Ngoja kwanza, sababu wewe najua nikiongea hivi bwana Mkane unachukulia simple simple, unachukulia Mwagito kama ananipanga. Ninavyokuambia katoto, bwana katoto ni katamu. Ngoja kwanza utasikia sauti yake. Jamani Mwagito.
Mwagito pesa umeweza kupata lini wewe? Na ule mwezi wa 6 wanakusumbua lakini hujawahi kula mpaka leo hii.
Bwana nichanganya naye tena rafiki yangu. Mungu. Yeah. Sema nini? Sio mbaya. Nitakuhakikishia nikiwa naye tena. Na ndio utaamini kwamba da Mwagito alichokuwa akisema kweli. Hapa akapokea simu katakuwa labda kako busy mwanangu, lakini yule mtoto nishamaliza. Ashaja hapa gambanya. Mweka analalamika. Jamani Mwagito, unajua nini?
Ah, maneno ya mkosaji hayo. Wewe mimi nakujua Mwagito.
Mkane, kama unavyonijua Mwagito sijawahi kushindwa jambo lolote lile. Na siwezi nikashindwa.
Haujawahi kuweza na hujawahi kuweza na hutaweza. Wewe Mwagito anachukuliaje mimi? Wewe abia jioni sana. Watu mjini boni kitambo.
Mkane. Hey, haya. Ni yangu macho bwana.
Ah, vile ndio kushuka sasa. Aibu naona mie sasa.
Ngoja kwanza.
Yaani taifa kifika kwa ofini atacheka kikongo.
Atacheka kikongo, wewe tulia. Mimi nataka mdogo wangu uje uamini useme kwamba kweli huyu brother sio mchezo.
Mmeshindaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda salama. Pole na mihangaiko.
Asante, kawaida tu, wala hata usijali.